Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ameshiriki katika mazishi ya Roda Msuya yaliyofanyika katika kijiji cha Kiwawa, kata Imbaseni, kitongoji cha Arudeko, wilaya ya Meru. Comrade Kennedy ametoa gari la kusafirisha mwili wa marehemu kutoka Dodoma hadi katika kijiji cha Kiwawa, wilaya ya Meru, pamoja na kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ili kuwafariji wafiwa. Vilevile amewasihi waombolezaji katika msiba huo na wananchi kwa ujumla kujitokeza kushiriki kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, amewaomba wananchi kuwachagua viongozi wanaotoka CCM kwani ndio viongozi bora na imara. Pia amewasihi wananchi kuendelea kuliombea taifa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwapa pole sana. Msiba huu nilipata taarifa juzi nikiwa Dar es Salaam, nikapigiwa simu na mwenyekiti wetu wa kijiji Bwana Ernest kwamba tumepata msiba. Tumepata msiba Dodoma. Wakasema, mwenezi unatusaidiaje, tuna msiba Dodoma. Nikasema Dodoma na Arusha pana umbali kidogo, lakini nikasema kwa sababu kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kusaidia watu wanapokuwa na shida wakati wowote. Wakaniomba usafiri wa kusafirisha mwili kutoka Dodoma mpaka Arusha. Nikamwambia basi hakuna shida, nitawapa gari, mtaweka mafuta. Ndugu zangu, tunajifunza nini katika msiba huu? Tunapokuja kwenye misiba lazima tujifunze kitu. Roda leo ameondoka, amemaliza kazi yake. Sisi tunaobaki tunajifunza nini? Mimi labda niwakumbushe kitu kimoja tu. Ndugu zangu, msiba usikie kwa jirani usikupate. Msiba unapokupata ndipo unajua maana ya msiba ni nini. Chochote unachoweza kuchangia katika msiba huu kina thamani kubwa sana kwa familia, kwa sababu msiba ni gharama sana. Hebu pata picha leo, kusafirisha mwili kutoka Dodoma mpaka hapa ni shilingi ngapi? Ni pesa nyingi sana. Lakini ukichangia unapata baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia unajitengenezea mazingira mazuri na wewe, kwa sababu hii ni gari. Kifo jamani ni safari. Wote tuko kwenye safari moja. Kinachotofautisha ni kituo tu. Kama tunaenda Moshi, mwingine atashukia Katiti, mwingine King'oli na kadhalika. Kwa hiyo lazima wote tutakufa, lakini tunakufaje sasa? Na wakati tumekufa tunaacheje hao wanaobaki? Lakini mimi nilichojifunza pia cha pili, mna viongozi wazuri sana ndani ya kijiji cha hapa Kiwawa. Nimemwona mwenyekiti Ernest, katibu wa wazazi, wamehangaika sana na msiba. Wakiwa Dodoma tumewasiliana, mimi nikiwa Dar es Salaam kwenye vikao, jinsi ya kusafirisha mwili huu, maandalizi ya pale, mpaka jana saa 2 walikuwa bado hawajaondoka Dodoma. Lakini viongozi hawa ndio viongozi wanaomwakilisha Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ujumbe wangu ni nini? Ndugu zangu, tushirikiane kwenye shida na raha, bila kujali kabila, dini, ukanda. Sisi wote ni watu wa pamoja. Tukifanya kazi kwa umoja na kwa ushirikiano mkubwa, tutaweza kufika mbali. Lakini pia ni wasii viongozi hawa mlionao ambao hawaangalii ukabila, hawaangalii udini, hawaangalii ukanda, ni viongozi wanaotokana na CCM, chama kinachoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anatuelekeza sisi viongozi ambao tunamsaidia ngazi ya wilaya tushirikiane na wananchi kwa ukaribu sana wakiwa na shida na raha, kwa sababu Waswahili wanasema unayeokota naye kuni ndio unaota naye moto. Leo hii mwenzetu ametangulia Roda, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuipa faraja familia hii. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, uchaguzi ukija, basi tuchague viongozi wanaotokana na CCM, kwa sababu tunaona kabisa faida kubwa inayofanywa ndani ya kata ya Imbaseni na Tanzania nzima kwa viongozi ambao wanafahamu nini wanafanya kwa wananchi wao.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.